Kwenye sare sote kwa pamoja, kanda nzima, vijana wote tumekusanyika hapa na baadhi ya washiriki basi wameambatana pamoja na vijana hao, na hivi ndivyo ambavyo wanachukua nafasi zao kwa uzuri kabisa, wakiwa wanatembea kwa mwendo mzuri kabisa, ugaridi wao makini, wakitembea kiukakamavu, wakionyesha ujasiri, wakitembea kwa nguvu, wakiwa hawana wasiwasi wowote kabisa, wakiwa wanafurahia siku yao na tukio hili maalum kabisa ambalo ni makini, tukio la watafuta njia ulimwenguni. Ni jeshi kubwa kabisa kwa kweli ambalo tunaliona wakati fulani unaweza kuhisi kwamba huenda vijana hamna, lakini unapohudhuria katika tukio hili makini la leo, ndipo unapotambua na kuona ukubwa wa tukio maalum kabisa kama tukio hili la leo. Jamani, Bwana afanye nini kwao? Bwana afanye nini kwa hao vijana? Halo? Jamani, Bwana afanye nini kwa vijana? Haya basi, hivyo ndivyo ambavyo wanachukua nafasi zao wakisogea mbele kabisa, na pindi watakapofika hapa mbele kabisa, basi nitawaomba kwamba washiriki na waumini wote wa kanisa hili ulimwenguni waliopo katika kanisa hili la leo, tutakwenda kusimama wote kuwapa heshima makini tukiwa tunaona katika tukio hili ambalo tukio maalum kabisa ambalo linatokea katika mwaka huu wa mwaka 2024 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlowo. Ni tukio ambalo limeunganisha kwa makini kabisa. Wakati baba ya vijana wanachukua nafasi zao na wale kabisa vijana wakubwa na wao hawajabaki nyuma, basi na wao wameungana na vijana hawa kuwasapoti katika tukio hili maalum, tukio la watafuta njia ulimwenguni. Tukio la pili kwa kweli ambalo sio tukio la kukosa. Basi niwaalike washiriki wote basi waendelee kusimama, tuendelee kusimama kwa kuruka washiriki wote, ili kwa waumini wote basi tuweze kusimama ili kuweza kuwapa heshima vijana katika tukio hili makini la tukio maalum la siku hii ya leo. Basi hivi ndivyo tunavyohitimisha zoezi letu hili na kuingia na kwa kuwa huko CBK ujue sasa asili inatosha, inatosha DJ kwa wakati huu. Nafikiri sasa tumeshakaa kwa makini kabisa, tukiwa tumesimama kabisa kabla ya kufanya jambo lolote, nitawaalikeni sasa tuweze kupata ombi jingine. Tukishapata ombi, tutakuja kwa nyimbo zote kabla hatujaketi, kisha turuhusu programu ziweze kuendelea. Na wakati huu basi nitamwalika katibu wa kanda atatupatia ombi, kisha tutaimba nyimbo za taifa na nyimbo za vyama. Karibu.
Tuombe. Tunasema asante Baba mbinguni kwa kuwa nasi tangu asubuhi mpaka alasiri hii, ni kwa kwa fadhili zako. Tunakuja kwa kuwa za vijana na nasi kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Basi kwa wakati huu tutakwenda kuimba wimbo wa taifa. DJ.
Adventure, wimbo wa tafuta njia,
Watumishi wa Mungu na waaminifu, wapole kweli na safi.
Ujumbe kwa
Ulimwengu kweli uwe huru. Mfalme Mwokozi arudi.
vijana wakubwa. Basi sasa watafuta njia, ahadi moja, moto, kusudi, sheria za chama cha watafuta njia moja. Basi kwa wakati wote tunaendelea kuongoza zetu, sababu washiriki tayari tumekwisha kuketi. Basi kwa wakati huu tutakwenda kukabidhi maiki kwa katibu wetu wa kanda ili aweze kutupatia namna ambavyo tutaketi sisi pamoja huko mbele.
Asante basi, naomba adventurers wote tukae sehemu yetu tukiwa tumeketi, na vijana wakubwa balozi YA tuketi sehemu yetu, tuache wapita njia katika eneo letu la jukwaa. Tunakwenda kwa programu, Mungu siku programu atakwenda kusomea programu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Basi vijana watafuta njia, tutapata maelezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kanda mara baada ya programu hii, namna chama kilivyoanza na pale kilipofikia mpaka sasa. Lakini sasa tunakwenda kupata programu za hawa vijana. Ninaomba mrudi nyuma tena kidogo.
Zote za type C zote. Pale nifanya transfer kitu fulani hapa. Sasa hiyo
Basi tutaanza moja kwa moja na programu yetu ya afya, lakini kuna wale wataalamu wa afya, wale wa programu ya afya, naomba kusogea hapa mbele. Sogea hapa mbele kutoka kanisa, makanisa yote, sogea hapa mbele.
nataka ya kawaida. Hii ni ya kawaida type C na type C.
Doreen, wapi? Nimesema wale wa afya, waliosema wa programu ya afya, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Haraka haraka. Haya, hawa watakuwa na programu yao ya afya ambayo ni maalum kabisa, lakini tuko hapa na dada nani? Jacqueline Daudi kutoka kanisa gani?
Okay.
Kutoka Songea. Haya, tueleze kuhusiana na afya.
Mimi nitaenda kuelezea magonjwa ambayo yanasababishwa na mfumo wa hewa. Kabla ya yote, nitaanza kuelezea jinsi damu ambavyo inatembea katika mwili wa mwanadamu. Pale mwanadamu yoyote anapovuta hewa ya oksijeni kwa kutumia pua yake, damu yenye oksijeni ambayo imepokea oksijeni moja kwa moja huwa inasafirishwa kwa mishipa ya damu ambayo inaitwa pulmonary vein, ambayo pulmonary vein moja kwa moja inapeleka damu na hiyo damu inaenda kusukumwa kwenye moyo. Ikishasukumwa kwenye moyo, inasukumwa na mshipa wa artery kuu, ambayo artery imesambaa mishipa mbalimbali ambayo inapeleka damu katika sehemu mbalimbali za mwili na kutumika na kazi tofauti tofauti za mwili. Mfano, damu yenye oksijeni huenda katika sehemu ya tumbo ambapo husaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula na kuchoma chakula katika tumbo la mwanadamu ili kusababisha kitu kinaitwa respiration, ambayo respiration ikishafanyika inasababisha mwanadamu anapata nguvu kutokana na chakula alichokitumia. Baada ya hapo, damu ambayo inakuwa imeshasambaa mwili mzima, ambayo ni damu yenye oxygen ambayo hiyo damu ambayo imeshasambaa mwisho itakuja kuwa damu ambayo haina oxygen, maanake itakuwa damu yenye carbon dioxide. Damu yenye carbon dioxide maanake ni damu chafu ambayo haihitajiki mwilini. Ili hiyo damu isiwe inahitajika mwilini, itabidi mwanadamu atoe hewa nje, ambapo akitoa hewa nje sio kwamba ataitoa damu, atatoa hewa nje, ambayo hiyo hewa inaitwa carbon dioxide. Hiyo hewa ya carbon dioxide ikishatolewa nje, process zingine zinaendelea kama nilivyoelezea mwanzo. Na kuna magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mfumo wa upumuaji kutokana na uzembe wa watu kutumia vyakula visivyofaa kama vile soda.
Mirinda, Pepsi, Fanta na vitu vinginevyo ambavyo vitu hivyo vinatokana na kemikali tofauti tofauti kutoka katika maabara za kisayansi. Baada ya hapo, watu wengi hupata magonjwa kama pumu, magonjwa ya moyo ambayo yanaitwa hypertension, ambayo magonjwa haya yanasababishwa na utumiaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Hypertension ni ugonjwa ambao kwa Kiswahili tunaita blood, kwa Kiswahili tunaita ugonjwa, yani kitendo cha moyo kusukuma damu kwa nguvu kwa sababu ya kukosa, kwa sababu yani ile mishipa ya damu ambayo inasukuma damu kwa kutumia ile mishipa inayosukuma damu, yani artery, inatumia nguvu kubwa kwa sababu kuwa na fat deposition ambayo yani mafuta mengi yanakuwa yamekaa katika mishipa ya damu. Hali hii hupelekea moyo kushindwa kusukuma damu ipasavyo, na ikiendelea hivyo huweza kupelekea kifo, kuparalyze na hata kupelekea kilema wa maisha ambao utakuwa umelala kitandani muda mrefu, ambao sasa tuna kuparalyze. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa pumu. Ugonjwa huu husababishwa na kuvuta hewa chafu, yaani kuvuta manyoya ya wanyama wanyama. Kwa wale wapenzi wa kulala na paka, mbwa, ugonjwa huu ndio unasababishwa hivyo. Maanake yale manyoya yataenda moja kwa moja kwenye mapafu na vile vinyweleo ambavyo vipo kwenye mapafu na mucus ambayo ipo kwenye mapafu, yaani uteute mzito ambao upo kama kamasi, samahani kwenye kichefuchefu,
Sawa daktari, tena.
ambapo hivyo vinyweleo vya wanyama husababisha mtu kushindwa kupumua vizuri, na muda mwingine anaweza asipate pumu lakini akapata kifua kikuu. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa huu husababishwa na watu kukaa na njaa kwa muda mrefu. Kwa wale wanaofanya kazi za maofisini, muda mwingi wanakuwa busy na hivyo wanashindwa kabisa kupata muda kwa ajili ya chakula. Jitahidi muda ambao unafanya kazi, tunza muda kidogo kwa ajili ya kupata chakula, na si upate chakula na si upate vyakula vyenye mafuta. Pata vyakula ambavyo vitafanya mwili wako uwe mwili wenye nguvu na mwili wenye afya, maana mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya watafuta njia, ama kweli hiyo ni mtafuta njia hodari kabisa. Pungeni mkono wa baraka. Ukiwa na mtoto wa namna hii unaweza kumtambulisha, huyu ni binti yangu. Kama binti yako naye ubongo kama kamasi, unasema tangulia. Haya, sasa wanaingia mabinti wengine na vijana wengine wazuri, watafuta njia hodari kabisa kwa programu hiyo hiyo ya afya. Hawa watakwenda pia kwa vitendo. Madaktari wako hapa, nisiwe na mengi, niendelee kuwakabidhi maiki, endelee.
Mimi nitaenda kuelezea programu ya CPR. CPR ni nini? CPR ni huduma ya kwanza inayofanyika kwa mtu aliyepoteza mfumo wa fahamu. Mtu anayepaswa kufanya CPR ni yule aliye na uhai. CPR inaweza kugunduliwa kwamba huyu mtu ana mapigo ya moyo kwenye mikono, shingo na nyuma ya goti. Inapaswa kugandamiza kifua kwa sababu inasaidia damu kuingia kwenye moyo, ubongo na viungo vingine. CPR kwa watu wazima huanza na vifungo 30 na kwa watoto huanza na vifungo 15. 15. CPR inapaswa kufanywa kwa dakika 2 au 3 na mgonjwa wetu awe toka alipoanguka ni ndani ya dakika 10. Haipaswi kuwa dakika zisizidi 10. Amina.
Madaktari wako kwa vitendo hapa, naona kuna mtu anatembea lakini ameanguka. Sasa daktari anakuja anamsikilizia sikilizia hapa, huyu mgonjwa ni namna gani? Apumui, anagusa tena namna gani? Msaada wamekuja tayari, wameita msaada.
Wanaanza kulegeza vishikizo. Angalieni msifungue mpaka mazipo. Wanafungua vishikizo hapo. Ala, sasa usisogee hapa. Adventure unatafuta nini siku ya uvumbuzi sio leo? Haya, ana pampu pale kwenye kifua kama njia mojawapo ya kurejesha pumzi. Anafanya kazi pale, lakini kajamaa kanagoma kuzinduka. Anaendelea hapo. Aisee, kumbe watu wakianguka inakuwa shida. Huyu jamaa wanasaidiana kutoa msaada, wanatoa msaada. Wana PF wanafanya kama vile akikuta mtu ameanguka atamsaidiaje? Ameanguka ghafla ghafla, anamsaidiaje? Anampima na kipimo pale, kama anataka kumng'ata hivi, lakini kinabana kucha. Ni digital kabisa, kipimo kinasoma pale, kinasoma damu inayozunguka, mapigo ya moyo, ubongo una akili kiasi gani, vyote vinasoma. Ameanza kukenua meno, wapendwa, mgonjwa anaonyesha matumaini ya kwamba atakunywa uji. Je, mtulie kwenye viti, mimi ndio nawasimulia, watulieni.
Yohana,
Wanamwita Yohana, amekaa kimya. Ita tena.
unajisikiaje?
Nimeanza kuelekeza madaktari.
Unajisikiaje? Inua mkono. Asante Mungu, amepona.
Amen.
Amwambia Yohana, unajisikiaje? Anasema vizuri. Huyu mgonjwa huyu
Anahitaji kwenda hospitalini.
anahitaji kwenda, endelea kuongea, rudini watafuta njia, Bado nyuma inaendelea.
Amina.
Amen.
Jamani, punga mkono kwa madaktari wetu watafuta njia. Wengine mtu akianguka wanakimbia. Sema sitaki kesi na mtu, lakini watafuta njia wametuonyesha namna gani ambavyo mambo masuala ya afya na huduma ya kwanza, na wametuambia mambo ya PPR. Sasa mambo ni moto yanaendelea. Mambo ni nini? Siku ya watafuta njia ulimwenguni. Tunaingia upande mwingine wa mazoezi. Watu wa mazoezi njooni. Mkimuona tu mnajua kabisa anahitaji mazoezi. Mimi sitakuwa na maneno mengi. Hebu njooni watu wa mazoezi. Haraka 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 haraka, watu wa mazoezi. Njoo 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 wote njooni. Hao lazima waje kwa tajiri, akiwa maskini mboga zinapanda bei. Safi kabisa. Unaitwa nani?
Nasibu.
Nasibu. Utapata bahati. Haya, kuna bahati nasibu. Haya, naanza huyu hapa.
Je, unajua kwamba mazoezi ni kitendo chochote ambacho kinafanywa na mwanadamu ili kuweka mwili wa mwanadamu katika uwiano mzuri? Mwili umegawanyika katika sehemu mbalimbali ambazo hizo sehemu mbalimbali zinafanya kazi tofauti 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 ili kufanya mwili uwe sehemu sahihi, wenye afya na wenye nguvu. Watu wasiofanya mazoezi wako katika hatari ya kupata magonjwa kama obesity, ambayo obesity yani ni kuwa na vitambi vilivyopitiliza. Wengine wanakuwa manyama huko kwenye mafuta. Baba akirudi amebeba dumu la kolia, watoto wanashangilia. Baba amenunua mafuta, na tunatakiwa kununua mafuta ya alizeti, ambayo mafuta hayo hayagandi katika mwili kwa sababu yanatokana na mimea. Mafuta ambayo yanatokana na wanyama, ambayo tukiyatumia hata tukifanya mazoezi, si rahisi sana mafuta hayo kuyeyuka kwenye mwili, na hata yakiyeyuka kuna wakati yataganda tena. Ugonjwa wa obesity husababishwa na binadamu kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, ambayo mafuta haya hutokana na wanyama. Mafuta haya ambayo huenda kusababisha mishipa ya damu, yaani artery na veins, kushindwa kusukuma damu ipasavyo. Na pia ugonjwa huu huweza kusababisha kifo kwa watu tofauti tofauti, wanaweza wakawa watoto, watu wazima, ila sana sana ugonjwa huu unatokea kwa watu wazima kuanzia miaka 39 kuendelea, wale wanaopenda maisha mazuri. Tukiendelea, ugonjwa wa obesity ni ugonjwa wenye madhara makubwa, lakini watu wengine huuchukulia simple.
Ugonjwa huu kwa upande mwingine ni ugonjwa ambao mama au mwanamke ukiwa nao sio vizuri, lakini kwa upande mwingine si kwamba kila mwanamke ambaye ana kitambi kwamba ana obesity, hapana. Kwa upande mwingine vitambi husababishwa na wakina mama kutumia madawa ambayo hayo madawa hutumiwa kuzuia mimba, na wakati mwingine vidonge hivyo huweza kusababisha mwanamke kushindwa kupata mtoto kabisa. Samahani, nimeingia kwa kuhusika.
Uko sawa, uko sawa.
Mazoezi yanatakiwa kufanywa kila asubuhi unapoamka na jioni unapotoka kazini ili kuweka mwili katika uwiano mzuri. Vitu ambavyo vinatakiwa ili kuweka mwili katika uwiano mzuri ni mazoezi, uimara wa hisia na lishe bora. Amen.
Aina ya mazoezi: isometric, anaerobic, aerobic. Anaerobic ni mazoezi yasiyohitaji hewa ya oksijeni. Anaerobic, aerobic ni mazoezi yanayohitaji hewa ya oksijeni bila kutoa madai yasiyovumilika.
Isokinetic exercises. Hii ni aina ya mazoezi ambayo hutumia vifaa maalum ili kuweka mwili katika uwiano mzuri. Mfano, nikiuliza labda wazazi wangapi wamewahi kwenda gym? Gym sio kwamba ni wakina baba tu, hata wakina mama wanatakiwa kwenda
Tunaendaga shambani.
gym. Ukienda kunakuwa na vitu tofauti tofauti, unakuta kuna mashine ambayo mashine unamwona mtu anakimbia, lakini unamwona yupo pale pale. Ile mashine inatumia umeme, na aina ya mazoezi ya hivyo yanaitwa isokinetic, ambayo mazoezi hayo yanafanya ili kukuza misuli bila kudai kiasi kikubwa cha hewa ya oxygen. Ukizungumzia habari ya mazoezi yanayoitwa isometric exercises, hii inamaanisha kwamba ni aina ya mazoezi ambayo aina hii ya mazoezi haidai kiasi kikubwa cha oxygen na inakuza misuli bila malalamiko yasiyovumilika. Ukienda upande wa anaerobic exercises,
Asante sana, asante sana dada. Dada ana mambo mengi. Hebu mpe Chibonge tuone mazoezi yake. Asante.
Rudi nyuma kidogo, rudi kwa nyuma. Rudi kwa nyuma.
Jamani, mpeni amina. Unajua kwa mnene tu inatosha. Endelea.
Hapa nimekuja kuelezea faida za mazoezi. Mazoezi huweka mwili kuwa smart. Yaani unapofanya mazoezi ama mwili uwe smart, mfano kama kitambi kinaisha.
Haya, haya.
Na ukiwa unakula lishe bora, mfano matunda, mboga mboga, inasaidia uimara wa misuli. Amin.
Haya, njoo Chibonge, njoo, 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 njoo. Uimara wa misuli, uimara wa misuli, weka mkono, weka mkono. Alikuwepo pale tu, kumbe lina nguvu bwana. Safi kabisa. Alikuwepo Beka, naona sasa naye huyu anakuja kama Beka, sijui sasa hivi atakuwa ni mtu mzima kidogo. Kuna wataalamu pia wataalamu wa Biblia tunao ndani ya kanisa hili. Amina, hawajapotea. Na wapo wataalamu wa unabii wako hapa, naomba wote wapite hapa mbele. Tunaanza na sura. Kuna watu wamekariri Ufunuo 4 yote ipo kichwani. Wewe tukikwambia tu Mwanzo 1 bado unakosea, unasema mwanzo hapo, Mwanzo 1, Mwanzo 1, Mungu aliumba moja. Haya, Ufunuo 4 iko wapi ile? Ufunuo 4 iko wapi? Yuko wapi? Dada mzuri kabisa, mpe mic, mpe mic. Jamani, Amina, jitambulishe kwa jina dada.
Maranatha. Naitwa Elina Hauna.
Karibu dada. Unasogea pale kwenye stage. Jamani, wote mnaokuja hapa kwa program, eneo lenu ni hili. Unajimwaya hapo, unaweza kuwasogelea makameramani hapa, hapo unarudi tena. Na niwaambie tu kwamba tuko live Msalam TV, lakini pia video hizi zitarushwa Morning Star. Kwa kaa mkao mzuri, usije ukashangaa ndugu wako anakucheka huko.
Kwamba bwana ulikuwa umekaa sawa sawa siku ya watafuta njia, ulikuwa unatafuta nini? Karibu dada wangu.
Naenda kuelezea Ufunuo 4. Naye nasema, mara nikasikia mlango umefunguliwa mbinguni. Mara nikasikia mlango umefunguliwa mbinguni.
Jamani, makameramani unamtishia dada au wakikutishia nikonyeze? Haya, anza.
Mara nikaona, tazama, mlango umefunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza iliyosema nami kama sauti ya baragumu ilinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo yanapaswa kuwako baada ya hayo. Mara nikawa katika roho, nami nikaona kiti cha enzi, na ameketi mmoja katika kile kiti cha enzi, mwenye mithili kama jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa nguo ukizunguka kile kiti cha enzi ukiwa na mithili ya zumaridi. Na katika kile kiti cha enzi kulikuwa na viti 24, na juu ya vile viti kulikuwa na wazee 24 wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao kulikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti kulitoka umeme wa sauti ya ngurumo na taa saba za moto. Na katika kile kiti kulitoka umeme wa sauti ya ngurumo na taa saba za moto, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo safi kama bilauri. Na katika kile kiti cha enzi kulikuwa na wazee 24. Katika kile kiti cha enzi kulikuwa na wenye uhai wanne. Mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai ya leopadi. Kila mmoja wa hao wenye uhai wanne alikuwa na mabawa sita sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Wale wenye uhai wanne wanapompa yeye aketiye juu ya kile kiti cha enzi heshima, utukufu na shukrani. Ndipo wale wazee 24 wanaanguka mbele ya kile kiti cha enzi na kumsujudu yeye aketiye juu ya kile kiti cha enzi, huku akizitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, amestahili yeye kukitwaa kiti, amestahili yeye kukitwaa kiti cha amestahili yeye kukitwaa kiti cha enzi, kwa kuwa vitu vyote viliumbwa, na kwa sababu ya mapenzi yako vikawa na vikaumbwa.
Jamani, amina kwa binti aliona apatie na maiki makameramani na haonga mwakata huyu. Haya, tunaye pia kijana mwingine naye anakuja na sura yake, atatuambia, lakini pia tutapata uchambuzi wa unabii alafu tutaendelea na kifuatacho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi nitaanza kwa majina, naitwa Rashidi Ngwafu, nimetokea kanisa la Mbozi Kati.
Jina lako naitwa nani? Haya, unasogea hapo, makameramani wanakuelekeza. Yeah.
Kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwishoni. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama huyo, wakamsujudu yule joka kwa sababu amempa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Tena akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa, lugha na taifa.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na hekima ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu yule mnyama wa kwanza aliyekuwa na jeraha la mauti lililopona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wakao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya, akiwaambia wakao juu ya nchi wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi sanamu ya mnyama, hata sanamu inene, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye afanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Naye wafanye wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amina.
Jamani, amina. Hawa ndio wachungaji wajao, lakini hapa pia ametoka huyo, tuna kijana ambaye ana programu ya wazee na manabii. Wametoka hapa manabii na wazee wa kanisa. Sasa huyu ndio anakuja kuwasema angalau kidogo, waonyeshe jina lako nani na unatoka wapi.
Naitwa Adili Mbugi, natokea mtaa wa Chapwa.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema anguko la dhambi. Hawa aliamini maneno ya Shetani, lakini imani yake haikumlinda katika adhabu hiyo. Hakuamini maneno ya Mungu, na hiyo ndiyo iliyopelekea anguko lake. Katika hukumu, wanadamu hawatahukumiwa kwa sababu hawakuamini ukweli na kwa sababu waliamini uongo. Tatizo la kujua uwerevu wa shetani wa kudanganya watu ni hatari kubwa sana kutomtii Mungu. Inatakiwa tuandae mioyo yetu kuwa tayari kuamini ukweli.
Jamani, amina. Sipende kuamini uongo, tunaambia kula tu utakufa, unakufa. Haya, tuje sasa mambo ya historia ya kanisa, alafu tutapata break fupi, historia ya kanisa, lakini atatueleza kidogo namna gani anataka kutueleza kuanzia wapi. Hao wote ni watafuta njia na waonyesheni mambo mazuri ambayo wanayapata katika chama hiki cha watafuta njia, yani Pathfinder Club. Karibu sana. Jina lako nani?
Okran Kajiba.
Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kanisa la Waadventista wa Sabato limepitia katika vipindi mbalimbali, na tukianza katika pale ambapo Mungu alimuumba Adamu na Hawa, kuanzia pale kanisa liliitwa kanisa la wana na binti za Mungu, lakini likatoka pale likaja katika kipindi kinachoitwa kanisa la wana wa uzao wa Ibrahimu, na baada ya hapo likatoka na kuingia katika kipindi cha kanisa la wana wa Israeli. Hivyo vilikuwa ni vipindi vya tatu, na kipindi ambacho tuko sasa kinaitwa kipindi cha Laodikia. Lakini katika vipindi hivyo vipo vipindi vidogo vidogo, ambapo kipindi kimojawapo kilikuwa kinaitwa kipindi cha zama za giza. Hichi kipindi cha zama za giza kilikuwa kimeanzia pale ambapo mfalme Konstantino alipotangaza Jumapili kama sheria kuu au siku kuu kwa ajili ya kusali. Alitangaza mnamo mwaka wa 321, na kipindi hichi kimewekwa wazi katika Danieli 7 mnyama wa nne. Ukisoma katika Danieli 7:7 pale alikuwa anaonyesha mnyama wa nne ambaye alikuwa anatisha na alikuwa na pembe 10.
Lakini ilizuka pembe moja ambayo pembe hiyo ilikuwa ina macho, sura kama ya mwanadamu, lakini pia ilikuwa haina masikio. Pembe hiyo iliwakilisha mfalme wa Rumi, lakini pia mnyama wa nne pia aliweza kuwakilisha ufalme wa Rumi. Kwa hiyo kulikuwa kuna ufalme wa Rumi, lakini pia na mfalme wa Rumi, ufalme na utawala wake. Sasa nikitoka hapo kwenye zama za giza, kanisa lilifikia kiasi ambacho watu waliuawa takriban watu milioni zaidi ya milioni 50, na katika mauaji yao yalitembea kutoka mwaka wa 538 kabla ya Kristo mpaka mwaka 1798 baada ya Kristo. Lakini kanisa baada ya hapo ilisemekana kuwa Kristo atarudi mwaka wa 1844, kitu ambacho kilikuwa sio, ambapo Kristo alikuwa anatoka patakatifu na kuingia patakatifu pa patakatifu. Mwaka huo wataalamu wa Biblia waliweza kupiga hesabu zao na kuweza kufikiri kuwa Yesu atakuja katika kipindi hicho, lakini Mungu katika kipindi hicho aliweza kumwonyesha ndoto mtu mmoja aliyeitwa William Foy pamoja na Hazen Foss, na hawakuweza kuitangaza njozi hiyo. Alianza na William Foy na aliweza kumwita kwa mtumishi wake kwa kuzingatia mafungu ya Ufunuo 12 mstari wa 17 na Ufunuo 19 mstari wa 10. Kijana huyo kwa sababu ya uoga wake hakuweza kuitangaza njozi hiyo kwa watu. Lakini akaja kwa Hazen Foss ambaye alikuwa ni kijana mwanamarejeo mwenye kipaji cha kipekee sana kutoka Portland, Maine. Pia naye aliweza kuonyesha njozi hiyo hiyo, aliweza kuonyesha Hazen Foss na kushinda, aliweza kuonyesha William Foy na kushinda kuitangaza. Lakini pia kijana huyo kwa sababu ya kuogopa kwake hakuweza kuitangaza njozi hiyo kwa watu. Njozi ilirudiwa kwa kila mtu mara tatu tatu. Kwa William Foy ilirudiwa mara tatu, lakini William Foy hakuweza kuitangaza. Vivyo hivyo kwa Hazen Foss njozi ilirudiwa mara tatu, lakini hakuweza kuitangaza. Lakini kuna kipengele kilichoitwa zawadi ya Mungu kwa kanisa la marejeo. Ellen G. White huyu alikuwa ni mtu wa tatu ambaye Mungu aliona ana kipaji na alikuwa na udhaifu mmoja, kwani alikuwa ni kilema na alikuwa ameumia katika paji lake la uso baada ya kuweza kuumizwa na pacha wake. Aliweza kuonyeshwa na Mungu njozi ambayo vijana wawili wao walioshindwa kuweza kuitangaza, lakini Mungu alimwambia aweze kuitangaza njozi hiyo kwa watu. Njozi ilikuwa na mambo yafuatayo, na cha kuzingatia ni kwamba Mungu aliweza kumwonyesha Ellen G. White njozi hiyo akiwa na umri wa miaka 17 tu, na alizaliwa tarehe 26 Novemba 1827 na akafariki tarehe 16 Julai 1915. Njozi ilikuwa na mambo yafuatayo: kurudi kwa Kristo hakukuwa karibu kama alivyotegemea, yaani kurudi kwa Kristo mnamo mwaka 1844. Baada ya hapo, Ellen G. White aliweza kuonyesha njozi nyingine na kutakiwa kuweka njozi hiyo kwa watu, lakini kwa sababu ya maelekezo aliweza kusubiri maelekezo mengine zaidi ili Mungu aweze kumwonyesha nini cha kufanya. Mtu mwingine alikuwa ni James White, ambaye James White aliweza kumwoa Ellen White na Ellen White kuitwa Ellen G. White. Jina lake kabisa alikuwa anaitwa Ellen Harmon, lakini baada ya kuolewa na James White aliitwa Ellen G. White. Yaani alitumia jina la mamake, alitumia jina la babake pamoja na jina la mume wake. James White alikuwa ni msaada mkubwa kwa kanisa changa kwa kuweza kuwafundisha na kuyashika mafundisho, lakini pia kuunda na kuanzisha taasisi mbalimbali. Yupo mtu wa mwisho ambaye aliitwa Joseph Bates.